Mtazamaji, sasa tuelekee kaunti ya Busia ambapo wazazi katika kaunti hiyo wamehimizwa kukaza kamba zaidi na kuzungumza na watoto wao wa kike kila mara hasa wakati huu wa likizo na awamu ya tatu ya korona ili kuepusha na mimba za mapema jinsi ilivyoshuhudiwa mwaka jana. Robert Malala ni mwanahabari wetu na anaelezea zaidi.
Ni kwa mujibu wa wanamitindo katika kaunti ya Busia ambao wameelezea kuhofia kuwa kutokana na tishio la awamu ya tatu ya janga la korona, huenda wanafunzi wakasalia nyumbani kwa muda mrefu na watoto wa kike wakaathirika zaidi, hali ambayo ni sharti wazazi kuwajibika na kuwapa uhamasisho. Wakiongea na kituo hiki mjini Busia, wanamitindo hao wamehofia kuwa katika awamu hii ya tatu ya virusi vya korona, hali ya mapato kwa Wakenya imedorora na huenda watoto wa kike wakajikuta katika masaibu ya mimba za mapema kwa kutafuta visodo na pesa za matumizi mengine.
Hili suala la watoto wa kike kupachikwa mimba za mapema, kama ni mzazi unamtakia nini mtoto wako maisha ya baadaye? Tusiwaachilie hawa watoto wajikuze wenyewe. Hapo ndo masuala ya kupachikwa mimba za mapema zinatokea na kwenda kuoleka mapema. Tuweze kujua kwamba tunasaidia kivipi, isikuwe tu lazima Busia Kenya Supermodels waende pale kwenye mashule kuongelesha wale watoto wa kike ndio waweze kupata ile adhabu.
Na hatuwezi assume kwamba saizi hiyo shida haiko, manake haiwezi isha kabisa. Lakini ningependa kuwasihi wazazi, mashirika na sisi kama Busia Kenya Supermodels tujumuike pamoja ili tuweze kumuongoza mwanafunzi ama mtoto yote wa kike ambaye anaendelea katika masomo yake.
This is a call for everyone there at home. We are facing the issue of teenage pregnancies, and it's up to us to make sure that this girl can be taken care of.
Kulingana na Sophie Onana ambaye ni wakili na pia mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Busia, wazazi wengi wamekumbwa na msongo wa mawazo na kupuuza watoto wao, huku akiwapa changamoto la kujikaza na kuonyesha upendo kwa watoto wa kike ambao mara nyingi huathirika.
Last year we experienced a lot of teenage pregnancies, and this was because there was a lot of depression and pressure at the root level, at the grassroots level, and this is in the family-based unit. So my call is to parents to be a little bit more receptive of their environment. Corona is affecting each and every one of us, so take a little time to concentrate on your family, listen to your children, because these kids go out and get impregnated because they do not have love, care, and attention from the parents. So if you're a parent and you're listening to me, reach out to your children, be very aware of the circumstances that children are going through. It's not only you that is going through a lot of pressure and depression, but let us be watchful to our kids.
Aidha, wamehimiza serikali kusambaza chanjo za kutosha za kuzuia virusi vya korona ili kukabiliana na janga la COVID-19 na kuwezesha taifa kurudi katika hali ya kawaida.
Na ningeweza kuhimiza ile serikali kwamba yale masharti hatujakataa kwamba wanajaribu kupunguza ile kusambaza ile ugonjwa, lakini hii third wave ya COVID-19 imetuletea shida ambapo huwezi songa. Wengine wetu tunafanya kazi ya kutoka from one county to another. Kazi imekuwa ngumu kwa sababu inabidi tungoje paka waachilie ile lockdown. Wengine tumefinyika kisana. Kikazi tunaumia sana kwa sababu ya hii ugonjwa wa corona. Pengine ningesihi tu serikali kwamba iachilie chanjo iweze kupatiwa mtu ambaye anaona itamsaidia.
Hata hivyo, wamesisitiza kuwa wataendeleza juhudi za kuhamasisha watoto wa kike na kuwapa visodo kama mojawapo wa njia za kuzuia mimba za mapema.
Tulitembea katika sub-county zote within Busia, tulidistribute pads, tukafanya empowerment, girl child mentorship, na tunakusudia kuendelea na moyo huo huo ili tuendelee kugusa maisha ya mtoto wa kike.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, tukisalia kaunti ya Busia, gavana wa kaunti hiyo